Yes bana, mambo vipi mdau wa soka? Karibu sana, hii ni Swahili Sports. Tunakuletea habari zote za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutembelea chaneli yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na kisha utabonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24. Ebana, ikiwa ni siku chache zimesalia kabla ya dirisha dogo la usajili kuweza kufungwa, basi wananchi Yanga tunatambua ya kwamba walisema wanahitaji kuendelea kuboresha kikosi chao, lakini hii siku leo wameweza kuyataja majina ya wachezaji ambao wanakwenda kuachana nao rasmi kabisa kwenye dirisha hili dogo la usajili la msimu huu wa 2022 2023. Lakini moja ya majina ambayo yamekwisha kutajwa mpaka hivi sasa kwenye kikosi cha Yanga kuweza kuachana naye ni pamoja na mchezaji ambaye alisajiliwa msimu uliopita huku akishindwa kuonesha makali kwenye kikosi cha wananchi Yanga. Huyu ni Crispin Ngushi, ni moja ya wachezaji ambao wanakwenda kuachana rasmi kabisa na wananchi Yanga kwenye hili dirisha dogo la usajili la msimu huu. Lakini pia Yanga wanasema ya kwamba wataachana na baadhi ya wachezaji wake wa kimataifa ambao hawana msaada wowote kwenye kikosi chao cha wananchi Yanga, huku tukiambiwa ya kwamba moja ya wachezaji ambao wanakwenda kuachana na wananchi Yanga ni pamoja na mchezaji Heritier Ebeneza Makambo, mchezaji ambaye alisajiliwa kwa mbwembwe kweli kweli, lakini ameshindwa kuonesha kile alichonacho, na hivyo basi mchezaji huyo huenda akaachana na wananchi Yanga kwenye hili dirisha dogo la usajili ambalo linakwenda kufungwa siku ya tarehe 15 ya mwezi huu wa kwanza 2023. Lakini pia wananchi Yanga wanasema ya kwamba kwenye mchezo wake unaofuata wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya klabu ya EFFC utakuwa ni mmoja ya mchezo mzuri kweli kweli, huku tukikumbuka ya kwamba kwenye mzunguko wa kwanza Yanga waliweza kupoteza mchezo wao pale mjini Mbeya, ambapo mchezo huo tuliweza kushuhudia huku wananchi Yanga wakipoteza kwa jumla ya goli 2-1 dhidi ya EFFC na kuwa ni mchezo wao wa kwanza kabisa kuweza kupoteza kwenye msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2022 2023. Bana, wananchi Yanga wanasema kuhusiana na suala la usajili bado hawajamaliza. Kuna mchezaji anakwenda kuangusha saini muda si mrefu. Nadhani atakuwa ni mchezaji gani huyo ambaye anakwenda kusajiliwa na wananchi Yanga? Basi usisahau kusubscribe channel hii ili uendelee kupata taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kuwa nasi.